Hello, mambo vipi? Uko poa? Na mimi niko poa. Kama wewe ni mgeni naomba subscribe. Kama wewe sio mgeni, shukrani sana na support yako ni muhimu sana kwangu, na mimi naendelea kukuletea kile kitu ambacho inatakiwa ukijue, mbinu tofauti tofauti, ili uweze kupata hizi mbinu. Nakuomba ubonyeze neno ambayo imeandikwa subscribe hapo chini na usisahau alama ya kengele na ushare kwa watu watatu please. Hilo ni ombi, sio nani, ni ombi kabisa. Nakuomba ubonyeze neno subscribe. Hii itakusaidia kupokea video za kila siku, kujua mbinu tofauti tofauti za kutumia katika safari ya uwekezaji. Huyu sisi wawekezaji hapa. Jana nilituma kodi lakini kodi zote zilitoa, japo kuna nyingine niliwekaga tu hapa, lakini sikuweka nani YouTube, na huu ni nilizotengeneza. Sasa huo sikuweka, lakini nilioweka zile odi zilitoa. Hizi zilikuwa odi 16, zilikuwa odi 16, hizi zote zilitoa odi, zilikuwa odi 16 huu hizi, lakini hizi sijaziweka, sikuweka YouTube, lakini odi ya moja pendekezo hapa ulitiki. Leo tunataka tuchambue mechi ya Simba ili iweze kupa matokeo mazuri, na kama we ni mgeni naomba subscribe ili usipitwe na video zetu za kila siku. Sasa utaenda kutafuta mechi, utakuja CAF hapa. Ukishakuja hapa ndo utaingia huku. Ukishaingia huku maana yake unaona mechi ya Simba ndo hii hapa. Unaona Esperance alipewa 1.25, draw yao 5 kamili, na Simba akapewa 11.50. Na ukipiga mahesabu usajili wa Simba ni msajili ambaye amefanya kwa sasa hivi. Ili uweze kupata mafanikio katika hii mechi, na utakuja kubonyeza mechi hii. Ukishakuja hapa utakuja kuangalia, je, wanaweza wakafungana? Both team to score full time, wanaweza kufungana au hawezi kufungana. Ila sasa kumbuka katika mechi kabla haijaanza, yani odi wanaziweka ndogo, lakini mechi wakianza odi zinapanda. Yani mpira unavyoenda ndo odi zinazopanda ndo zinashuka. Kwa hapa usione kwamba hapa amepewa odi 11.50 eti hawezi kushinda. Anaweza hata kushinda. Maana anaweza kushambulia Simba sana. Anavyoshambulia sana ndo odi zitashuka, alafu hizi zitapanda, zinaweza zikapanda muda wote. Na ikitokea mfano kipindi cha kwanza huyu wa nyumbani ameshinda, huku odi siku zitakuja zifika hata 25 na 50, lakini akisawazisha, akija kusawazisha sema akafunga goli moja, tuseme wakatoka 1-1, odi hizo odi za huku zitashuka na Simba atakuwa anashambulia na kupata ushindi. Lakini ukitaka upate matokeo mazuri katika mechi hii, wewe njoo sema imeandika handicap, uje sema imeandikwa handicap hapa, uje sema imeandikwa handicap hapa, uta away, utakuja umpe aongoze goli 2.
Goli mbili, naona goli mbili, hizi goli mbili, yaani Esperance akishinda goli moja utakuwa bado na ushindi. Akishinda Simba akifunga goli moja atakuwa na goli tatu, atakuwa na goli tatu kwa atakuwa anaenda uwanjani anaongoza goli mbili. Ko ndo hivyo. Naona ko inabidi ili nalo sijui nimeelewa. Okay, unaona hivi ndivyo unaweza ukatumia hii mechi hii hapa. Jaza hizi kodi G G Z W W H A Q A. Asante sana bad man.